Isaya 45 mstari wa 22 nasema, "Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine."
Sema amen. Once more.
Tarudia. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Endelea mbele.
23. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Nne. Mmoja ataniambia kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatayarika. 25.
Sema amen.
Amen.
Verse 24 tusome kama kwaya.
Mmoja ataniambia kwa Bwana iko haki na nguvu, naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatayarika.
Kwa Bwana kuna nini? Kwa Bwana kuna nini? Kwa Bwana kuna nini? Bwana tenda mema. Na roho za mpinga Kristo, hata za kifamilia na za ulimwengu, za ardhini na za angani, za nchi kavu na za kuzimu, tunazikosesha mamlaka kupitia damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, zikapata kushindwa tamalaki na utawala. Jina la Yesu tunaomba. Naweza kaa. Na shida kwa watu wanaolisikia neno, lakini neno halina shida. Kwa hivyo nitangulie kumshukuru Mungu, ametupea neema, ametuhifadhi, ametulinda. Praise the Lord. Hebu fikiria, hii ni habari ya mtu ambaye hajaokoka, ameenda church ama ako kule nje anasikia habari Biblia ya wokovu. He doesn't know what it means to be saved. He is not aware of what salvation is. But now anatafuta salvation. Mwingine anaambiwa taka Mungu atembee na wewe, lazima ufunge kilemba. Utafunga kilemba nyeupe na tutakupimia kanzu. Hapo sasa Mungu atakuwa, Roho wa Mungu atakuwa ndani yako na Roho wa Mungu atakuwa anakutumikia. Tukisha kuchomea mishumaa tano, tukishaita malaika hao wote. Sasa ukikubali malaika, tutakuitia wote, tutakuitia Gabriel, tutakuitia Katherina, tutakuitia Rafael, na tukishakuitia hao sasa, wamekuja wameona kweli umekubali mambo ya Mungu. Sasa hao ukiwa na shida Unataka sasa malaika wa kupigana, unawasha msumari, unaita huyo malaika, tutakuwa tumemwita tumemjulisha, wewe anakujua sasa, ako na namba yako. Sasa ukiwa na shida tu, ukitaka mtu amekuchokoza, unataka malaika aende akupiganie, unaita nani? Na wewe sasa unaenda kwenye nyumba yako unapiga magoti na msumari, na unaita malaika na anashuka na upanga. Unaenda kwingine unaambiwa wewe fanya hivi, tubu dhambi zako, batizwa kwa jina la Yesu Kristo, pata ondoleo la dhambi zako, utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini wanao waiti malaika, hakuna hiyo mnaitanga na Mikaeli mnamjua, Michael mnamjua malaika, mnaitanga huyo. Saa ile kuna maneno mtu amekuchokoza, unafanya aje? Hapo kukiwa na shida unaita malaika huyo na anapigana. Hapo sasa mtu akikuchokoza unafanya aje? Hiyo unaachia Yesu. Gani nzuri? Ni gani inabamba? Kuita kuchoma msumari na uite malaika aende apigane na huyu. Hiyo sio ndio inabamba. Halo. Uko giza Mungu kwa nini? Wokovu gani smart? Niangalieni mimi mkaokolewe. That is what the Lord says. Look to me and be saved. Yesu anasema kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyoinuliwa. Praise God. Sasa shida imekuwa ya kwamba misunderstanding. Misunderstanding. Kanisa sasa linajipata na shida ya watu kuelewa, lakini kuelewa kitu out of context. Vile umeelewa sivyo vile aliyeandika alivyomaanisha. Wewe umeielewa kwa kivyako, tofauti na vile ilivyowekwa. Listen. Nikianza kukuhubiria hapa habari za kutoa pesa, nikianza kukufundisha kuhusu matoleo, alafu uing'amue ya kwamba ninahitaji pesa zako. Hiyo kama saizi mtu akiingia kwa gari, haleluya, mpendwa, Bwana asifiwe sana. Nataka mtoe kofia hii safari, nataka tuweke mbele za Mungu. Poleni, najua mnatoka vibarua, najua mko na kuchoka, lakini sasa nataka tuweke hii safari yetu mbele za Mungu. Unajua wakati mtu anaingia, wenye wako kwa gari wote wanajua chenye huyu jamaa anataka ni nini, hakuna kitu kingine. Kwa nini wanafikiria hivyo? Sababu hii si ibada, hii ni safari. Pili, hili si kanisa lenye tuko na imani yoyote tunalenga kitu fulani. Kila mtu hapa kuna dini yake. Huenda kuna Muislamu, huenda kuna Muadventist, huenda kuna Mkristo, lakini hata MSDA ambaye mwanzo hakubaliani na imani zingine. Mwingine yuko pale naye ni wa Jehovah Witness, hakubaliani na vitu zingine. And for your information, mwanzilishi wa SDA ni cousin wa mwanzilishi wa Jehovah Witness.
They are cousins. Na walianza hii imani wakiwa pamoja na wakadifa, na mwingine akajiita mashahidi wa Jehova na wengine wakajiita wanasabato. So msingi wa imani yao, hii ni Sabato, hii ni ushahidi wa Yehova. So wakati umesimama hapa kuhubiri, wewe unahubiri dini gani? So kwa sababu hii watu wanajua kabisa chenye huyu mtu amekuja hii gari ni nini. Basi hata kama ataongea maneno mazuri, yale maneno yote ni meaningless, kwa sababu chenye already watu wameshaweka katika mioyo yao ni kwamba ni sadaka huyu mtu anataka. So this is what I mean. Nikianza kukufundisha habari za matoleo na uihesabu kwamba sasa hii sio njia hata ya mimi kubarikiwa na Mungu. Hii ni njia kwamba pastor ametarget mshahara wangu. Misunderstanding. Misunderstanding. Basi tukiwa hapa pamoja, hata kama tunaweza kuwa wengi, lakini ikiwa kuna mchanganyiko wa kuelewa ama iwapo kuna kuchanganyikiwa katika kuelewa, then whatever we are doing haiwezi kusimama na sisi zote. Nikianza kukukemea kwa ajili ya dhambi zako na ufikirie kwamba ninakuchukia, ninakuhate, hakuna siku utachange. You will die like that. Hiyo dhambi itakupeleka na itakuua, inakupeleka direct mpaka kaburini. Si kwa sababu njia ya kutubu haikuwepo, njia ya kutubu ilikuwepo, lakini mwenye alipaswa kupokea ujumbe huu ili atubu aliureject kwa dhana ya kwamba hii ni uchu, hii ni chuki, hii ni kunidhihaki. So basi nikiongea na wewe nikichekacheka na wewe, ama ikiwa nitakuongelesha kwa upendo, na wewe ufikirie sasa ninakubembeleza ukuje kanisa, you know, it's like ninakubembeleza, you get it? Ama ufikirie kwamba sasa ninakutongoza. Hiyo ina misunderstanding. Imagine mtu mzima na ni kiumbe cha Mungu kuweka fahamu zake ya kwamba pastor ama viongozi wa hiyo kanisa wananipembeleza sana niende hiyo kanisa. Think about it. By the time utakuja na hii kubembeleza yenye itakuwa tumekubembeleza, hakuna mtu mwenye athubutu kupoint finger. Mtu umekaa kanisani mwaka, miaka 2, miaka 3. Sasa mtu anahitaji ahubiriwe miaka ngapi jambo? Anze hesabu na hii laini. Mtu anahitaji kuhubiriwa miaka ngapi ni aokoke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mtu anahitajika kuhubiriwa miaka mingapi ni aokoke? Ndio Yesu aingie ndani yake. Kama ndio yeye mwenyewe akaribishe Yesu ndani mwake. Ndiye anasema nimesimama mlangoni nabisha. Ni wewe tu ufungue. Aenda akaingia Kristo kama wewe mwenyewe hujafungua. So ni miaka ngapi?
Mtu akikuja kanisa alipe fungu la kumi, alipe sadaka, saidie wajane, asaidie mayatima, anaweza kuwa ameokoka. So kuokoka inahitajika muda gani ndio aokoke? Ama ukianza kuhubiri, utakana uhubirie mtu siku ngapi ndio aokoke, ndio moyo wake ufunguke, sasa apokee Yesu. Uliza mwenzako, ulipokea injili na muda gani? Ni miezi ngapi? Ni wiki ngapi? Ni miaka ngapi? Okay, tuambie yako. Kama hutaki kutuambia mtu mwingine, tuambie yako. Wewe ulipokea injili na muda gani? 4, 5, 7. Niangalieni mimi mkaokolewe. Praise God. Najua kuna shida, watu wanakaa kanisani, lakini misunderstanding, watu wameelewa vitu kwa njia tofauti. Na nakutahadharisha nyinyi viongozi wenye mkono ambao mnaongoza hawa, ikiwa utachukua jukumu la kuongoza hawa watu na mtu achukulie ya kwamba unamchukia huyo mtu, kurekebika ni vigumu sana. Ikiwa utakemea mtu sasa, hawa kina mama wakija kanisani wako na skirt, wako na rinda, wako na blouse. Wakifika nyumbani wako na hipster, wako na please for me, wako na wengine inaitwa mpaka tumbo skirt wako nayo. Na huwezi hiyo, huwezi kuza hiyo, ukikuza obezanose nilipaka mwisho ushawahi paka kwa mkini, hiyo huwezi kuza, na siku utaguza utakuwa adui. Maana my dress my choice. So wewe leader, wakati utaka kusimama kuongelesha huyu mtu, anakuangalia kutoka kwa kichwa, maana anashindwa kichwa yako ndio mbaya ama ni bangi umevuta. Yaani umepata wapi hiyo? Hiyo audacity ya kuniongelesha kuhusu mavazi yangu, hiyo umetoa wapi? Leaders, kuna watu hawaamini na wengine wao walishinda mpaka walimu shule, hata kusoma yenyewe hawakusoma, wengine wao hawakusoma. Sasa wakati umepewa watu kwa fellowship, wanapokuelewa vibaya, hii fellowship kuendelea ni ngumu sana, maana always mtu atakosa kuja hata mikutano tatu, na kila akiulizwa ako na sababu. Wakati mtamfuatilia sana, kwani hawa wasikiangi? Si mimi niwaambie mambo ya Job imenishika, kwani hawataki kunielewa? Sisi hatukatai, hakuna mtu anapaswa kutumia mwingine. Are we together? Na sisi hatutaki kulazimisha vile sisi tunataka, Sisi tunakuhubiria tu Kristo. Basi wewe unataka kukaa kama wale watu wa dini zingine, lakini sisi hatukufunzwa Kristo jinsi ya wale wengine. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sijawahi ruhusu mtu hata kama ako na mali adharau wito wa Bwana ndani yangu juu ya mali yake. Let me tell you, maana mmoja ambaye alininunulia suti alinimoa na suti yake, akadhihaki nyumba yangu na mke wangu vile walitupata mke wangu akivaa vitu zimeparaka. Tena nakuja kwa jaji na ngwenye haiwezi enda ugenini, yeye ndiye kaninunulia suti. Nilimwambia tafadhali suti yako kama hivi itafanywa ni tusi dunia yote, utume message kwa watu hapa kanisani vile umenipea suti. Suti vitambaa mino, uona vile hizi vitambaa ziko na utakatifu wote. Alo, naweza toa koti na nikuje na gunia na bado nihubiri Kristo. Na uone upako wa Mungu ukitembea. You don't judge me with vitambaa zenye umenipea. Ukisha nitusi juu ya kitambaa kama hiyo. Nilichukua mpaka na ya mke wangu. Nikaweka kwa bagi nikapelekea yeye. Nikamwambia tafadhali. Madhabahu wa Zamindi alinipeleka. So I don't allow. Praise the Lord. Ukianza kuongoza mtu na hataki, are we together? Na ukisense huyu mtu njia yenye anahudhuria nayo hii ushirika ni njia ya madharau. Mwenye atakuwa amedharauliwa hapo wa kwanza ni wewe kiongozi, sio hao wengine. So huyo mtu mwachilie mapema kwa amani, usisumbuane naye. Oreza atakusumbua. Hizi story ya kupembeleza, unajua wokovu ya watu kupembelezana imepoteza ladha ya wokovu. Are we together? Yes. Imepoteza ladha ya wokovu. Mkienda kwa nyumba ya mtu aanze kugombanisha bwana yake awanunulie chakula, hiyo chakula kumwachia yote, akule na bwana yake. Ni njia imewapeleka kwa mtu. Maombi yenye mnapeleka kwa mtu ina dhamana kubwa mara mia kuliko kitu anafikiria. Sasa wa Mungu na kitu jamani, afadhali hata muombe na mtoke njaa kuliko kula kitu alafu baadaye nyuma yake inakuwa ni maneno ya sijui mtu ameenda kwa duka akakopa vitu akawarundikia hapo mkakula. Mkishatoka wanaanza kesi. Mwenye duka anadai hapewi, anadai hapewi, anadai hapewi, anapelekwa hivi hivi hivi. Na tena nyinyi na kisirani yenu mnamwambia tena tunarudi kwako ushirika. Mnarudi. Na zenye mlikula hazijalipwa. Praise God. Mtu kama hajaenda kwake ushirika, msilazimishie mtu nini ushirika. Wawili hawawezi enda njia moja kama wajinga. Wokovu ni watu wanataka tuwabembeleze, watu wamekuwa very special. Mke wangu hata nikitoka kwa nyumba kuja hapa sikaangi hapa ati babe, ati honey, ati babe. Ikifika masaa kwenda mbele za Mungu, my dear, unamjua Mungu wako. Are you together? Unajua kuna watu wengine ni wajinga kweli kweli. Ati mpaka Bwana akuje akupee mafuta mazuri ya kujipaka, akupatie pesa ya kutengeneza nywele, sijui afanye nini, ati hiyo siku sasa ndio utaenda kanisa. Chiwao ni bwatoli saitani. Wewe ni mwana wa Ibilisi. Kama unadepend fulani akufanyie hii na akufanyie hii na akufanyie hii na akufanyie hii ndio uende kanisa. Wewe huyu Mungu unajidanganya mwenyewe. You don't judge God with what is happening. Judge God with what you are doing, you yourself. Maisha yako ikoaje? So ukianza kumjua Mungu, kuna vitu zinaanza kuchange in your life. Niangalieni mimi mkaokolewa. Financial yetu inaweza okolewa. Ndoa zetu zinaweza okolewa. Kuna watu wanaishi lakini hawana kitu ya kufurahia kwa ndoa. Wako na ndoa yenyewe, lakini wanaona hata wenye hawana wako vizuri kuwaliko. Maana yao yenye wako nao ni mbaya kuliko mwenye hana. So maandiko anasema niangalieni mkafanye nini?